Mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona shamra zinaendelea hapa ndani ya ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo chama cha ACT Wazalendo tayari kinaenda kwenye mchakato wake wa kwenda kuamua nani anaenda kupeperusha bendera ya chama hiki, ikiwa ni miongoni mwa vyama 19 ambavyo vinaenda kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu hapa 2025. Tayari majina yamekwisha kupendekezwa ya watu ambao wanaweza kwenda kugombea urais, ambapo kwa upande wa Tanzania majina ni Aaron Kalikawe pamoja na Luhaga Mpina ambaye siku za hivi karibuni naweza nikasema amehamia ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini kwa upande wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman yeye peke yake ndo ambaye amependekezwa katika kwenda kuipeperusha bendera ya ugombea urais wa mwaka 2025 kupitia chama hiki cha ACT Wazalendo, ambapo wao wanasema kwamba Oktoba wanalinda kura. Ngoja tuzungumze kidogo na baadhi ya wanachama wa chama hiki ili waweze kutuambia vizuri mapokezi siku ya hii leo inamaanisha nini na wao wamejiandaaje. Sawa. Hongera sana kwa kuwa siku ya hii leo hapa.
Naam. Asante hongera.
Sawa, leo hii mnaenda kuamua nani anaenda kupeperusha bendera ya urais kuwawakilisha. Nyie kama wanachama wa ACT Wazalendo mmejipangaje na mmejiandaje?
Ni kweli tumejipanga vizuri, lakini pia vile vile sio vizuri kuongelea ni nani tutakayeenda kuamua awe ndo mgombea urais, kwa sababu ni uwepo wa wajumbe kupiga kura. Kwa hiyo watakayempitisha huyo ndo atakayepeperusha bendera ya ACT Wazalendo.
Lakini pia niseme, mmempokeaje Luhaga Mpina nyie kama wanachama wa chama cha ACT Wazalendo?
Ni kweli Mpina tumempokea vizuri, na chama cha ACT Wazalendo tunakaribisha wagombea, tunakaribisha wanachama kuingia ndani ya chama chetu, lakini pia vile vile Mpina tunamfahamu ni mzuri, na hata hivi ni kwa sababu amechoka na kile kinachofanywa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania, ndio maana ameamua kujiunga na chama hiki cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunampokea na tumefurahi sana kumpata mtu mwenye nguvu na mtu mwenye uwezo wa kupeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo.
Unahisi Mpina anaenda kuongeza nini ndani ya chama chenu?
Ni kweli uwepo Mpina tutaweza kufanikiwa kupata wabunge wengi zaidi, pia vile vile madiwani wa kutosha, na ikiwezekana kuichukua nchi hii kutokana na uwezo alionao.
Asante sana mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona shamra shamra ziko kama hivi. Siku ya hii leo tunaenda kuamua nani ambaye wanamtaka wao kama wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Habari mama?
Nzuri tu mama.
Salama, unaitwa nani wewe?
Naitwa Mariam Shaban Saidi.
Hongera sana kwa kuwa hapa siku ya hii leo. Siku ya hii leo mnaenda kuamua nani aweze kuwawakilisha katika urais. Nyie kama wanachama mmejipangaje na mmejiandaje?
Tumejipanga vizuri na tuko vizuri inshallah.
Tayari majina yamekwisha kutoka. Wewe kama mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, mmempokeaje Luhaga Mpina?
Tumempokea vizuri sana. Lakini tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ajalie asiwe mtu wa kutubabaisha.
Kwa maana ipi?
Kwa maana kama kina Membe walivyokuja wakatufanyia, asije akatufanyia naye hivyo.
Kwa hiyo unahisi Luhaga Mpina anaenda kuongeza nini ndani ya chama cha ACT Wazalendo?
Anaenda kuongeza nguvu
Kwani hamkuwa na nguvu?
tulikuwa nazo, lakini pengine itakuwa zaidi ya hizo, kwa sababu pengine ana watu pengine 20, 30, kwa hiyo akiongezeka itakuwa tushaongezeka.
Asante sana mama. Mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo nimesema, bado tunaendelea kuona na kushuhudia shamra shamra hapa Mlimani City ndani ya ukumbi wa Mlimani City ndani ya jiji la Dar es Salaam. Shamra shamra bado ni kubwa na ni nzito sana. Naomba tuzungumze kidogo. Habari yako baba?
Salama salama, unaendelea?
Unaitwa nani?
Naitwa Abdurashidi Mfanga.
Unaitwa
Abdurashidi Mfanga.
Abrashidi. Unajisikiaje kuwa hapa siku ya hii leo?
Najisikia vizuri sana.
Na mmejipangaje kuandaa viongozi wenu ambao mnataka waende kuwawakilisha? Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri na viongozi wetu tumeshawapata. Kwa mfano mimi na majimbo 20 na jimbo moja na kata 20, nishasimamisha wabunge, nishasimamisha madiwani. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa sababu najua tunatafuta maendeleo ya nchi yetu na mabadiliko ya nchi hii.
Mmempokeaje ndugu Luhaga Mpina ndani ya chama cha ACT Wazalendo, na tayari jina lake limekwisha kwenda pale juu kwamba limependekezwa na yeye awe mgombea rais kupitia chama chenu? Pengine mmempokeaje?
Tumempokea vizuri sana kwa sababu tunajua Mpina ni mpambanaji na atatuletea kabisa mabadiliko katika nchi hii.
Kwa sababu ashaona mbele, ashapambana na mambo mengi. Kwa hiyo nchi inahitaji mabadiliko. Sema tu hailikuwa haina msemaji. Kwa hiyo tulivyompata Mpina tunaona tumepata mtu mzuri wa kututetea kwenye nchi hii.
Asante sana.
Asante pamoja na wewe.
Asante. Mtazamaji wa VOT Media, bado tuko hapa kama ambavyo nimekwisha kukuambia, bado tuko hapa ukumbini Mlimani City kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kinaendelea kama ambavyo unaona ndani ya ukumbi bado mambo mbalimbali yamekuwa yakiendelea, na sasa hivi ambaye anaongea hapa ni ndugu Masud Othman ndani ya ukumbi huu. Mtazamaji, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata updates zaidi. Mimi ni Latifa Leonard Kita.